Kwanza kwa Kiingereza, alafu mwingine atatusomea, ama kwa kuwa tunahubiri kwa Kiswahili, naomba kama kuna mtu amepata kwa Kiswahili aweze kutusomea. Kwa Kizungu inasema hivi, mstari wa 7 unapotayarisha kusoma kwa Kiswahili, and I will shake all nations, and they shall come to the desire of all nations, and I will fill this temple with glory, says the Lord of hosts. Verse 8. The silver is mine, and the gold is mine, says the Lord of hosts. Number 9. The glory of this latter temple shall be greater than the former, says the Lord of hosts. And in this place I will give peace, says the Lord of hosts. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amepata kwa Kiswahili aweze kusoma? Amepata mama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ananena akisema kwamba katika siku hizi ambazo zinakuja na ambazo ziko, nitaitingisha misingi ya angani, misingi ya nchi kavu na misingi ya baharini, na utukufu ule uliokuweko wakati huo, Mungu ataongezea utukufu mwingine ambao katika nyumba yake kutakuwa na utukufu usiokuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa latter glory. Amen. He says, and I will or I shall fill this temple with the glory, and the glory will shine upon the children of God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba dhahabu na fedha ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani hana chochote hapa duniani. Yeye alikuja mikono mitupu. Lakini kwa sababu Yohana 10:10 inasema mwizi haji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu, ndiposa shetani akaiba. Ameiba mawazo ya watoto ambao wanafaa kuwa watoto wa Mungu. Ameiba mawazo ya wanadamu, ameshika akili zao, ametengeneza utukufu wake kupitia kwa hao. Mpaka leo kuna wale wanamwabudu. Kwa hivyo wale wanaomwabudu sio kupenda kwao. Wale wanaofanya vile vituko wanafanya sio kupenda kwao. Wametekwa nyara na ibilisi, wamekamatwa akili zao, wamekamatwa mioyo yao, imeshikwa, imefungwa. Na kazi yake akiiba, anaharibu ama anaua na anaharibu. Lakini kunaye mmoja ambaye alikufa msalabani, ambaye jina lake ni Yesu. Kwa hilo jina maandiko yanasema kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Bwana na kila goti litapigwa. Haleluya. Mpaka shetani mwenyewe atakuja kukiri hata siku ya mwisho ya kwamba huyo ni Bwana, na anajua, na atakuja kupiga magoti akisema ya kwamba huyo ndiye mwana wa Mungu. Naomba Bwana mwenyewe akaweze kukupiga muhuri, wakapate kujua ya kwamba wewe ni mzaliwa ambaye amenunuliwa na damu iliyo hai, ambayo ni damu ya Yesu. Na katika hizi siku za mwisho ambazo Bwana amenena katika Hagai, mstari wa 9 ya kwamba kuna utukufu atakaouleta na atafanya nyumba yake itang'aa. Praise the Lord. The Bible says, verse 9, the glory of this latter temple will be greater than the former. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila wakati, kila tunaposonga kuna kitu kipya na kitu zaidi kinaenda kutendeka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka kukutia moyo wewe ambaye uko hapa unaona kana kwamba umefika mwisho. Nataka nikutie moyo, kwa sababu kile kinachoendelea ndani ya maisha yako usije ukadhani ni kitu cha kawaida. Kuna zaidi Mungu amekuwekea. Bwana anasema dhahabu na fedha ni mali yake. Alitumia hiyo jina kwa sababu kama kuna kitu cha thamani katika dunia hii chini ya jua ni dhahabu. Hajataja muogo, hajataja ngano na hajataja magari wala manyumba. Ametaja dhahabu, kwa sababu ukiwa na dhahabu, kila kitu unachotaka cha kuinua maisha yako in terms of materials utapata, kwa sababu kilo moja ya dhahabu ikiwa ni ile pure gold refined one, inaweza ikakujengea nyumba, inaweza ikakununulia gari. Dhahabu kiasi cha hii Bible vile ilivyo, nikiwa nimeifunga ikae tu hivyo, inaweza kukufanyia mambo makuu, inaweza kukupeleka kiwango chengine cha maisha, kwa sababu tuko hapa duniani na tunahitaji, na tukihitaji tunahitajiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana leo kuna muuzaji na kuna mnunuaji, because the life we are today, it's all about merry-go-round. It is a two-way traffic. There is a giver and a receiver. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna anayepokea na kuna anayetoa. Hawa wawili lazima wafanye kazi pamoja. Na that's why the Bible says two are better than one. But you have to be in agreement. Hamwezi fika mbali. Ndio mko wawili, lakini kama hamjakubaliana hamwezi fika mbali.